Assalamu alaikum. Shehe wetu wa mkoa Mheshimiwa Alhaji Sheikh Mweri, mkuu wetu wa wilaya, Shehe wa wilaya, viongozi wote wa dini, waumini wenzangu, wake kwa waume, niko mbele yenu kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa neno dogo tu kutoka kwetu upande wa serikali kwa siku hii maalum ya Eid el-Fitr. Maneno mengi mazuri yenye hekima yaliyojengwa kwa misingi ya dini yetu ya Kiislamu na maneno maalum kwa siku ya leo ya Idi yametolewa na shehe wetu. Shehe wetu ametukumbusha umuhimu wa siku ya leo. Kwa leo tuko hapa kuhitimisha mfungo wa Ramadhani ambako Waislamu duniani kote tulikuwa kwenye mfungo huu ikiwa ni sehemu ya kutubu, lakini pia tulikuwa kwenye sala na kipindi ambacho kila mmoja wetu alikuwa anaweza kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia kuachana na maovu. Na Waislamu wote tumefanya hivyo mwezi mzima. Shehe wetu wa mkoa ameeleza, Mwenyezi Mungu ameendelea kutusisitiza tutende mema duniani. Kila mmoja wetu aimarishe mshikamano, umoja, lakini pia kutenda mema katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na miezi mingine yote 11 inayobaki. Na mimi nisisitize tu kwamba mwezi huu tumejifunza mengi. Mwezi huu umetupa mwelekeo mzuri wa namna tunavyopaswa kuishi. Hatuna budi sasa kila mmoja kutekeleza yale yote ambayo tumekuwa tukiomba mwezi huu wa Ramadhani, tumekuwa tukitekeleza kwenye mwezi huu wa Ramadhani ili kuijenga jamii iliyo bora zaidi. Mashehe wetu katika kipindi hiki wametumia nafasi yao ya karama walio nayo ya kuelimisha jamii katika kutenda mema kupitia nyumba zetu za dini. Lakini pia tumeona mashehe wetu wakishiriki kwenye maeneo yote ya kufuturisha, na baada ya futuru wamekuwa na muda mfupi wa kutoa salamu. Haya yote yamesisitizwa. Sisi upande wetu wa serikali, haya tunayoona ndio mambo ya msingi yanayowezesha taifa letu kuwa tulivu, kuwa na amani, kuwa na mshikamano. Na ndio kwa sababu leo Tanzania popote unapokwenda utulivu ni mkubwa, kwa sababu watu wake wanafuata misingi ya dini zao. Mara kadhaa ninapopata nafasi ya kuzungumza na waumini mbalimbali misikitini, makanisani, nawaambia viongozi wetu wa dini, Mwenyezi Mungu amewapa karama. Viongozi wetu wa dini, Mwenyezi Mungu amewapa uwezo wa kuhudumia wanajamii na kuwaeleza yaliyo mema, na wamekuwa wakitoa mchango kwenye taifa hili la kufanya taifa hili kuwa na amani na kulifanya taifa hili kuwa kimbilio la nchi zote ambazo zimepoteza amani. Mwezi huu tumeona utulivu mkubwa. Mimi ni wasihi utulivu huu uliojitokeza katika kipindi cha mwezi huu tuendelee nao katika kipindi chote cha miezi 11 iliyobaki mpaka mwezi mtukufu mwingine. Shehe wetu wa mkoa amesema haya matendo mema tunayoyatenda Yanayosisitizwa na viongozi wetu wa dini, na sisi tunafuatilia, tunayatenda hayo mema wakati wote. Na huku upande wa serikali vile vile tunasema kila mmoja anapaswa kufuata misingi iliyoimarishwa kwenye jamii zetu, na serikali yenyewe imeweka utaratibu kwamba ile misingi ndio mambo mema yasiyotakiwa kufanywa, yasiyokuwa mema yote, kwa upande wa serikali imewekea sheria ili kulinda yale mema yanayotendwa. Na sheria hizi ndio hizo, unasikia mtu amefanya baya amechukuliwa. Mwezi huu umesisitiza kila mmoja kuwa na huruma, kuwasaidia wenye uhitaji maalum, kwa lugha nyingine walemavu, kutoa maneno yenye hekima yanayolea na kujenga jamii yetu, kupinga na kukataa ukatili dhidi ya watoto, wanawake. Tunaposema wanawake, si wao peke yao, hata wale wanaume ambao hawana uwezo. Hakuna sababu yoyote ya kumfanyia ukatili binadamu mwenzio. Unyanyasaji, ulawiti, ushoga na vitu kama hivyo. Sisi upande wa serikali tumewekea sheria za yeyote ambaye atayafanya haya anaingia kwenye mkono wa sheria. Kwa hiyo nimemsikia shehe wetu kwa upande wa dini umeendelea kusisitiza, na mimi nisisitize kwamba haya mema tunayotenda mwezi huu basi tuendelee nayo. Ndugu Waislamu, taifa letu na duniani kote, kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani kwa Waislamu, pia tulikuwa na mfungo wa Kwaresma kwa Wakristo. Sisi tunaiona jamii yote ilikuwa kwenye mfungo ikiwa inaombea dua taifa letu, tunaiombea taifa dunia nzima. Kwetu wa Tanzania tumefarijika kwamba vipindi hivi mwaka huu vimeenda pamoja. Ya kwetu dua mwaka huu Tanzania, duniani kote. Sisi kama Tanzania tunaona tuna baraka kubwa kupitia mifungo hii yote miwili, Ramadhan na Kwaresma. Kwa tumejifunza mengi. Haya yote tuliyosema yamesisitizwa kwenye nyumba zote za dini. Ni wajibu wetu sasa kwenda nayo pamoja. Shehe amesema kwamba katika kipindi hiki tumeona viongozi mbalimbali wa serikali wakipita kwenye makundi kwa kuweka pamoja na kufuturisha, lakini baada ya kufuturisha kunakuwa na neno. Tumemwona mama yetu, rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akifuturisha makundi mbalimbali, na mwaka huu ametuongoza kwenda kwenye maeneo tofauti. Tumemwona na watoto wadogo, tumeona anafuturisha akina mama, tumeona anafuturisha wazee, ameenda kwenye nyumba za kulelea wazee. Haya ni mafundisho makubwa yanayotokana na kiongozi wetu wa taifa hili, ambayo sisi wasaidizi na sisi Watanzania wote tunao wajibu wa kuiga haya ili kuijenga jamii yenye msingi imara. Tumemwona pia makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango, na yeye pia akifuturisha, akikutana makundi mbalimbali, akitoa wadhi kwenye maeneo hayo na kukemea maovu. Tunao wajibu huo. Tumemwona pia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, na yeye pia akifanya haya mema bara na kule visiwani pia. Tanzania hii tumebahatika kuwa na viongozi wema na viongozi wenye mapenzi na watu wao, na haya na sisi lazima tuyajue na tuwaunge mkono. Na katika kuwaunga mkono, basi kila mmoja na imani yake aliyonayo, tuwaombee viongozi hawa. Tumwombee sana Dr. Samia Suluhu Hassan, ndio mkuu wa nchi. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya, ampe uwezo, lakini amuongoze kwa yale ambayo anaendelea kutuongoza sisi ili tuweze kuendeleza taifa letu. Hivyo hivyo kwa makamu wa rais na rais wa Zanzibar, tuwaombee sana.
Basi mkishawaombea hao, mkiongeza ongeza na sisi wasaidizi pia mtuombee ili tuweze kumsaidia vizuri kazi Mheshimiwa Rais. Haya yote ni mambo mema, lakini tuliombee taifa hili liendelee kuwa tulivu. Tunaona utulivu, lazima tuwashukuru Watanzania. Kitendo chenu Watanzania kuwa watulivu katika taifa hili, hakika mmeendelea kutufanya Watanzania tuendelee kujiamini, kufanya kazi masaa yote. Leo Watanzania wanatembea mijini huko na vijijini mpaka masaa ya usiku, mtu hana shida, anatembea na basikeli yake, pikipiki yake, gari yake. Wale wachache wasiopenda amani wote wanaingia kwenye mikono ya sheria. Huu ni utamaduni mzuri, tuendelee nao. Shehe wetu wa mkoa, mengi umeyasema na sisi tumeyasikia. Hapa tukieleza tena ni kuyarudia, lakini mimi nimekuja kutoa salamu za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na leo jioni saa 8 atakuwa kwenye baraza la Idi la kitaifa litakalofanyika kwenye ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam. Kwa kila mmoja akipata nafasi kaa kwenye vyombo vya habari, tupate ujumbe wa mkuu wa nchi, tupate ujumbe wa rais wetu kwenye baraza la Idi. Tunajua sasa baada ya maelezo haya mafupi ambayo mimi natoa, tutaanza kwenda kufurahia na ndugu na jamaa. Ni wasihi twende tuwatembelee yatima, tuwatembelee wasiokuwa na uwezo, tukawasaidie kuwaunga mkono watoto wadogo wanapopita huko, na sisi pia tuwe walinzi wasiingie kwenye majanga. Siku ya leo iwe siku ya furaha kwetu, na tuungane na wenzetu wa Kristo ambao walimaliza mfungo wao wiki moja iliyopita, na wao pia wanaungana na sisi. Tulifanye taifa hili liendelee kuwa taifa changamfu. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Shehe wetu wa mkoa, basi sisemi natoa ile ambayo Mheshimiwa Shehe wetu amekataza, mimi naitoa tu ili isaidie kwenye mfuko wa msikiti ili uendelee. Na kwa hiyo tutamkabidhi shehe mkuu wa msikiti huu, alafu aendelee na utaratibu ili isaidie katika mambo madogo madogo ikiwemo na usafi na vitu vinginevyo. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Assalamu alaikum.